Mimi natafuta kazi kwa maana na majukumu makubwa sana, na mke wangu kule nyumbani nadaiwa kodi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji kazi ili niweze kujikwamua katika majukumu yangu, na nilivyotembea tembea, nilivyoona mabango ya kampuni yenu na matawi yenu tofauti tofauti kama haya.
Wewe una uzoefu na hii kazi ya useremala
Na hapana,
au una uzoefu? Kuna mahali ulishawahi kukaa labda ukajifunza hata kwa kuangalia?
Hapana pia.
Hapana pia. Kwa kifupi, kampuni yetu inahitaji mtu mwenye uzoefu ili kuwatengenezea wateja kazi iliyo nzuri. Sasa kwa sababu una uzoefu hapa, kazi huwezi kupata mpaka uwe na uzoefu na hii fani.
Ah, kiongozi, mimi nina shida, unajua, kwa mtazamo na utazama tu katika hii kazi yako, mimi naweza nikafanya hii kazi hata kama sijui, naweza nikajifunza hata wiki moja tu, pia kazi nikaweza, kwa sababu hakuna mtu ambaye alizaliwa anajua. Wewe ujue tu majukumu yangu nikopo nayo. Mimi ni baba ambaye nategemewa nyumbani. Hebu nilikuwa naomba uweze kunisaidia, uweze kunipa nafasi kidogo tu, nadhani naweza nikaonyesha uwezo wangu na pia unaweza ukanipenda. Nyumbani hamna chochote, nimeondoka nyumbani hata unga pia hakuna. Mkuu, nilikuwa naomba uweze kunisaidia katika hilo.
Nimekwambia kazi hakuna kwa sababu tunahitaji watu wazoefu.
Mtoto wa nani? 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 Mtoto wa nani?
8, 9, huyu achana naye. Huyu naye tarehe 1, tarehe 3 alikuja, tarehe 6, 7. Yaani huyu ama mafuta nashindwa kuelewa, yaani sijui inakuwaje. Aisee, kweli adui ya biashara ni mkopo. Huyu anaita mazoea na mimi huyu, haiwezekani. Maki hapo nikiangalia tembea, ngoja kwanza. Hebu subiri kwanza.
Dabonge shoga yangu, vipi, uko poa?
Niko poa, karibu.
Asante shoga yangu. Sasa nimekuja hapa nina shida afu nina haraka kishenzi yani. Yaani nishaandaa kila kitu, nishaandaa viazi, nishaandaa ngano, mafuta yameniishia. Kwa hiyo naomba unisaidie lita 5 tu, baadaye nakuletea hela yako shoga yangu.
Hey, Ana jamani, umezidi. Hata kama ni ushoga kweli mpaka kwenye kazi za watu. Mimi sina kudai wewe kweli, alafu unakuja tena kukopa tena mafuta. Hivi umelipa kweli au ndo unajisaulisha?
Jamani Dabonge, wewe unadai shilingi ngapi shoga yangu? Yaani kwa sababu nishasahau na kusahau shoga yangu.
Hata kama yani karibia mwezi mzima hujalipa. Wewe unakuja unachukua tu unaondoka, unachukua unaondoka kweli? Hivi kwanza biashara unafanyaje? Eh? Inabidi kwanza utenge. Eh? Nimeuza hii faida unaweka hapa, mtaji unaweka pale. Unakula mpaka faida. Mafuta yenyewe biashara buku tu ndugu yangu. Ah.
Sawa, wewe nipe tu shoga yangu. Ila leo nakuahidi shoga yangu, hela yako leo hailali. Nikimaliza tu, nikimaliza hesabu, nikipiga hesabu nakuletea hela yako shoga yangu.
Ana, nakuomba shoga yangu, hakikisha unatimiza ahadi yako. Hii ni mara mwisho nakupa.
Najua Dabonge na wewe, basi nipe hayo mafuta. Si nishakwambia baadaye nakuletea. Hii ndio mida yenyewe, mida ya kazi shoga yangu. Wewe nipe mafuta. Leo hela yako hailali kama nilivyokuambia.
Ana, mara mwisho.
Unavyoniringia.
Ana. Tunaona wabaya.
Sawa bwana Dabonge, naye nishakuelewa. Na wewe. Dabonge. Na usinipunje.
Shika.
Asante. Baadaye nakuletea shoga yangu. Sawa, usikasirike basi nisije nikashindwa kuuza. Baadaye shoga yangu, sawa eh?
Haya, poa. Sawa. Hapana. Yaani faida yenyewe buku tu. Yaani buku tu, yaani kweli mtu anakopa siku zote hizi ananyamaza kimya kweli. Hapana. Hii sitaifumbia macho.
Asalamu alaykum ustadhi.
Alaykum salaam. Heri.
Ah, heri. Samahani ustadhi, mimi hapa na tatizo.
Bila samani.
Huyu mtoto unayemuona hapa mimi nimemuokota hapo juu kwenye bonde.
Ah, nimeokota?
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kunisaidia kwa sababu ni mtu wa imani.
Ndio.
Najua unaweza nikapata msaada, aidha uweze kukaa naye.
Hilo la kuishi naye naona haiwezekani kwa sababu na mambo mengi. Nisikudanganye.
Hivi sawa. Kwani uwezi hata kama ukaongea na waumini humo ambao wanaokuja, ujue kuna kina mama wengine huwa ni wajane, hawaishi na waume zao, aidha wamefiwa, umeona, na kuna wengine pia hawajawahi kupata watoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana, jaribu hata kuongea nao humo ili huyu mtoto aweze kupata hata malezi, kwa sababu mimi binafsi siwezi kumlea mtoto.
Ndio, Siwezi nikazungumzia imani ya mtu, ila naona njia hiyo itakuwa ngumu sana.
Hapa nimepata wazo.
Wazo gani?
Kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa naye, ambaye tulikuwa tunasaidiana kuweza kutafuta wazazi wa huyu mtoto.
Ndio.
Bahati mbaya kidogo ana mambo mengi, siwezi nikamsemea mabaya.
Yeah.
Alinipa wazo akasema kuna uwezekano wa kuweza kumtangaza.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana, jaribu kumtangaza.
Ndio. Hilo ni jambo la heri. Kulitangaza, ila nitamfikishia imamu. Nitafikishia hizi taarifa, ila cha msingi wewe njoo kesho adhuhuri. Litaisha, usijali kaka.
Sasa Kikweli nimepata tabu sana.
Ndio.
Mimi mwenyewe maisha yangu ni magumu. Nilikuwa naomba jaribu kunisaidia katika hili swala.
Ndio.
Ili na mimi pia niweze kufanya mambo mengine.
Ndio. Usijali. Mbele ya Mwenyezi Mungu inshallah atafanya wepesi.
Basi sawa.
Basi ustazi, nashukuru sana.
Ndio.
Yaani kama ni hivyo nitafurahi, nitaenjoy sana.
Sawa, sawa, usijali kaka.
Haya.
Nimeokota mtoto sijui
Nimechelewa.
pa kumpeleka, sijui mama yake,
Na sijui mimi na mkosi gani yani.
sijui
Kwani hii si ndio adhuhuri yenyewe?
ndugu zangu.
Oh, ustazi.
Naam, naam.
Unarudi nyumbani mtoto? Ustazi. Wazazi wake wako wapi?
Tumemtangaza. Nikuulize swali. Je, una mtoto?
Hapana, mimi sina mtoto.
Hivi huoni kama ni zawadi kutoka kwa Mungu?
Ustazi, mbona nichanganya? Hebu jaribu kwenda kwenye pointi tu, kwa sababu mimi nimechoka sana. Nataka nifanye mambo yangu kiukweli. Nashindwa kufanya mambo yangu kwa sababu wewe mtoto. Hebu jaribu kuniambia ukweli kuhusiana na wao matangazo uliyotangaza.
Matangazo tumeyafanya lakini hajapatikana mtu yeyote yule. Ila mimi naona kama ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kama wazazi watashindwa kupatikana, unaonaje ukaishi naye huyo mtoto?
Ustaz, sasa mimi nitafanya nini? Nitapeleka wapi mtoto? Sina cha kufanya, nitafanya nini? Ustaz, nisaidie. Naomba unisaidie ustaz, kikweli naomba unisaidie. Siku mingi. Nitafanya nini mimi? Huyu mtoto nitampeleka mimi, sina cha kumlisha. Hata hela kununua nguo tu wenyewe sina. Angalia hii nguo. Hii shati yangu nimemvalisha. Hata hela tu ya kumnunulia hata kigauni sina hela. Kikweli ningekuwa na hela ningemnunulia hata gauni. Sina hela, unaona mimi ni meupe. Kila siku nanyanyasika, mke wangu ananyanyasa kwa sababu ana kazi, mimi sina kazi. Tafadhali ustaz, nisaidie.
Hauwezi kujua kwamba huyu mtoto kuja kwenye maisha yako ni riziki kubwa sana. Mwenyezi Mungu atafungua milango na katika hayo yote Mungu atafanya wepesi.
Atafungua vipi hizo baraka? Wakati mimi kila siku tu katika hizi siku zote ambazo nilimwokota mtoto, nikiamka asubuhi kumwogesha mimi, kumvalisha nguo mimi, hata kazini kwenyewe siendi kutafuta hiyo kazi yenyewe. Ustazi, emka naye basi.
Inshallah. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu.
Nitakupeleka wapi mimi na mtoto?
Mtoto wa nani? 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 Mtoto wa nani?
Afadhali ana nilipokukuta, maana huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Vipi, ndio ulikuwa unaniletea mzigo wangu au?
Hapana Dabonge. Yaani nikikwambia nilikuwa nakuletea lako nitakuwa nakudanganya. Hapa unavyoniona naelekea kazini.
Tatizo lako uko kimya sana. Au kwa kuwa mimi nimekaa kimya basi yani. Swala la kukopa sio peke yako, hata sisi.
Unajua unakudai pesa nyingi sana. Alafu nategemea kule nizungushie kazi yangu.
Sio kwamba sielewi Dabonge kwamba unanidai. Najua sana kwamba unanidai. Ni mambo tu hayajakaa vizuri, lakini nadunduliza yani vyovyote niwezavyo ili nipate hela yako nikupe. Mimi najua ile ni biashara. Yaani siwezi nikakuangusha, ni mambo tu hayajakaa vizuri dadangu.
Sawa, wewe ni rafiki yangu sikatai. Lakini urafiki na biashara ni vitu viwili tofauti. Kumbuka wewe ndio unakudai pesa nyingi zaidi. Na nilikuwa nategemea pesa yako ili nikafix mambo yangu.
Hamna shida, hata usijali. Wewe nipe tu muda mimi niende pale nikadundulize mpaka baadaye baadaye hivi nitakachokipata mimi nakupa.
Sikatai, ila hakikisha unatunza ahadi yako kama ulivyoniahidi leo. Mimi ninakuja kuchukua pesa yangu. Kwa heri, ni hayo tu.
Nisikilize kwa makini. Mimi na wewe tayari tushamalizana. Kwa nini unaendelea kung'ang'ania hapa? Eh? Hauna kwenu? Hauna wazazi?
Malisa, kwa nini nifanyia hivi? Malisa, nimetelekeza familia yangu. Nimetelekeza mtoto wangu, mume wangu. Malisa, kweli leo unanifanyia hivi kwa sababu yule mama?
Wewe akili zako haziko sawa. Sasa mimi nanihusu nini kutelekeza familia yako? Surudi. Eh? Alafu ukiniangalia mimi unioni kama mimi ni playboy. Unaona kipi cha kunipa sasa?
We dada, ukinipenda umejiumiza. Wewe dada, ukinipa moyo wako unajiumiza.
Au ukijiangalia juu mpaka chini mimi na wewe tunafanana? Hatufanani hata kidogo. Kwanza mimi unaniletea shida tu, unaniletea nuksi. Si umenielewa? Na tena sitaki tuendelee kupotezeana muda. Unaweza ukanyanyua kwato zako na ukaondoka.
Malisa, uliniambia unanipenda, utaishi na mimi milele. Leo unanifukuza.
Au nisikie ninachokiongea? Nisubiri hapo hapo. Wewe. Umeona ile begi? Umeliona? Nimeweka kila kitu kinachokuhusu wewe. Si umenielewa? Hivi si ndio ulivyokuja? Chukua begi lako na uondoke.
Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake.